Nairobi.
Washukiwa watano waliohusishwa na mauaji ya mwanamitindo Edwin Kiptoo ajulikanaye kama Chiloba watazuiliwa kwa siku 21 zaidi ili kuwapa maofisa wa upelelezi muda wa kukamilisha uchunguzi. Haya yamejiri huku familia ya mwanamitindo huyo wakitaka haki ya jamaa yao, wakipuuza madai ya kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanamume mwenzake.
Mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Eldoret Richard Odenyo, afisa wa upelelezi eneo la Eldoret Kusini Stephen Mumba ameelezea mahakama kuwa muda zaidi unahitajika ili mwili wa Chiloba ufanyiwe upasuaji na kuwakamata washukiwa wengine ambao bado wako mafichoni.
That a postmortem is yet to be conducted on the deceased, that the respondents in their statements stated to have assisted in moving a metallic box that had been stuffed with the deceased body from his place of residence to a vehicle, registration number KCL 299L Toyota Fielder, which is recovered and detained at Langas Police Station.
Miongoni mwa washukiwa watano waliokamatwa, watatu wana chini ya umri wa miaka 18. Kabla ya kifo chake, Chiloba alionekana kwenye sehemu za burudani ambapo polisi wanasema video za kamera ya CCTV zinafaa kuchunguzwa.
Both the vehicle and the house where the deceased used to reside are supposed to be subjected for a forensic examination.
Ongeza kuwa nyumba alimokuwa akiishi inafaa kuchunguzwa na kuwa simu aliyokuwa akiitumia bado haijapatikana kufikia sasa.
One of the respondents, Jackton Odhiambo, stated to have been in company with the deceased, hung out and had fun in clubs or places within Uasin Gishu, which are yet to be visited for purposes of retrieval of CCTV footages.
Kwa upande wake, familia ya Chiloba ikiongozwa na binamuye Kaudensia Tanui imewataka Wakenya kutoihukumu familia wakati huu mgumu wa huzuni.
Na ninaomba Wakenya, be fair for us, kwa sababu kuna mtu anaweza taka mtoto wake akuwe hivyo. Just be fair, hatujui hiyo mambo na mtoto wetu ameuawa. Tunataka tu justice, nothing more.
Nashukuru sana kwa serikali ambao wameweza kusimama nasi licha, yani they've never hawaja to discriminate, yani wamesimama na sisi.
Chiloba alipatikana ameuawa juma lililopita na mwili wake kufunikwa kwenye sanduku mjini Eldoret. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.